Dr. Samia Suluhu Hassan kila anapotuapisha anasema pamoja na kazi za kawaida, nendeni muwe wabunifu, tumieni akili yenu. Nakumbuka hata mimi siku ameniapisha, miongoni mwa maagizo aliyotupa tuwe wabunifu, twende zaidi ya yale ambayo tumeagizwa. Yaani nyinyi hapa mmetekeleza ilani na mmeweka na pomoni, yani pomoni, yani imefurika kwamba na ziada kwamba sasa mna kila zao la biashara mnalipangia shule ya sekondari, na zao la biashara hapa ni kakao, inazaa shule ya sekondari. Lakini zao jingine hapa Kyela ni muhimu sana, huu mchele wa Kyela huu nao tutauzungumza kwenye mkutano wa hadhara. Mimi nataka sasa mchele wa Kyela nao uzae shule. Kwa hapa pawe na shule ya kakao na shule ya mchele wa Kyela, au nyinyi mnaita mpunga, Mnaita mpunga. Jingine ambalo ningependa niliseme hapa, kwanza niwape pole sana kwa mafuriko. Ndugu zangu, wilaya ya Kyela kama ilivyo wilaya inayoiwakilisha ya Kilosa, sisi pia tulikumbwa na mafuriko makubwa sana na miundombinu iliharibiwa sana, na sisi tuna tishio kubwa la mto Mkondoa. Mto Mkondoa ule ukibomoka, sisi tuna shida ya tuta, ina maana hakuna mto unahama, mto unahama, na baadaye lililokuwa eneo hili linahamia upande mwingine, alafu yataanza mambo mengine. Kwa ndugu zangu, pamoja na jitihada hizo na lazima zitachukuliwa za kuhakikisha tuta linajengwa, tuache kulima kando kando ya mito. Pili, mle kulikuwa na aina ya miti, ilikuwa inaitwa ile miti ambayo mmekata. Kulikuwa na aina ya miti inaota mle. Inaitwaje ile miti? Mifumo. Miti ya mifubu. Kule kwangu Kilosa wamekata miti ya mikuyu, matokeo yake mafuriko kila wakati na mito inatanuka. Mungu aliumba hii mifubu akijua ameiweka pale ilinde kingo za mto, na mimi na hakika hiyo mifubu lazima itakuwa na mizizi inayokwenda hivi, lazima. Kwa Mungu akufanya makosa kuweka ile miti yenye mizizi. Umekata, umechoma mkaa, na bahati mbaya huo mkaa hukubadili maisha yako, umekunywa kimfumo, hata mke wako kumsaidia, mwanao kumsaidia, badala yake umekata mti, wewe mwenyewe una shida na mtu umepanuka, na sasa tuna matatizo. Tuache kukata miti hiyo, na ikiwezekana tuanze kupanda miti hiyo. Nimewaomba watu wa TFS kwangu kule miti ya mikuyu, na nimewachukua kwenye maeneo ambayo mikuyu haijakatwa, mito haiongezeki. Na hiyo mifugo mimi na hakika ilipokuwepo chini lazima palikuwa na maji hata wakati wa kiangazi. Hivyo ndivyo Mungu alivyoumba. Na nyinyi watu wa Kyela ni watu wenye bahati kubwa sana. Nyinyi ndio mnaozalisha mpunga ambao mchele wake yani ukiweka ndani kuna haja ya air freshener.
Anaandika mataarifa zangu,
Mimi niwaambie kabisa, sisi wakati tulikuwa hatuna air freshener, unachukua mchele wa Kyela hupiki, unaufungua chumbani tu, ile harufu ikija, ile wageni wakija wadhani pana air freshener.
manake unaandika.
Nyinyi Kyela mmepata bahati ya kuwa na kakao bora duniani. Na ndio maana nilikuwa nauliza Mababu iko wapi? Kijiji cha Mababu. Tunakwenda huko, tutapita. Ehe. Kule Mababu yuko mtoto wenu mmoja anaitwa Christopher Mwasambili. Baba yake alikuwa mwalimu Dodoma kama alivyokuwa baba yangu. Tumemaliza naye form 4 Tosamaganga, akaenda Mkwawa, mimi nikaenda Mirambo. Baadaye akaenda Uingereza miaka mingi. Amerudi sasa amefungua kiwanda cha kutengeneza chocolate ya Mababu, na ile ndio chocolate bora duniani. Kyela hii ndio chocolate bora duniani. Sizungumzii kwa kutana. Nikiwa waziri wa mambo ya nje nilikwenda Ufaransa Januari 21. Nikaambiwa wanapokuwa na sherehe kubwa, na hiyo ananiambia waziri wa mambo ya nchi za nje wa Ufaransa, kwenye sherehe zao kubwa kakao wanayotumia kutengeneza chocolate ni kutoka Tanzania, Tanzania kutoka Kyela. Sasa Mungu ametujalia yote hayo, na ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingi kuimarisha miundombinu. Ndio maana kama alivyosema Mheshimiwa mbunge ameleta bilioni 900 kuanza kukabiliana na swala la miundombinu iliyoharibiwa na mafuriko. Na ndugu zangu, Tanzania nzima ilipata mafuriko. Fikirieni Kyela, mama kwa kuwapenda amewaletea milioni 900. Ukiongeza milioni 100 ni kiasi gani hapo? Bilioni 1. Tumpigie makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mshukuruni.
Na kupiga magoti na kuonyesha shida huku ni kubwa, maana kila mtu anaomba. Mimi niliomba, sitaki kusema nilipata ngapi, na yeye ameomba na yeye amepata. Sasa tumshukuru sana pia Mheshimiwa Mbunge. Mwisho kabisa, wanafunzi, zingatieni masomo. Amesema mwenyekiti hapa wa wilaya, wanafunzi wa kike. Kwanza mimi niipongeze wilaya hii na mkoa huu. Miongoni mwa mambo makubwa ambayo tumefanya ni kujenga shule za wasichana. Na niwaambieni, katika elimu ya wasichana mkoa wa Mbeya umetoa mchango mkubwa sana. Lakini daima ulitolewa na shule ya St. Francis. Sasa St. Francis zimekuwa nyingi. Mimi niwaambieni, hata mimi na binti kusoma St. Francis, ilikuwa wakati ule unaomba kwenda mtoto wako apate shule St. Francis. Kwa nini? Moja, elimu bora. Pili, malezi bora. Tatu, nidhamu. Sasa nimefurahi kuona shule za wasichana zimeongezeka. Na nimesema kote nilipokuwa Rungwe, nyinyi upande huu, na ndio maana nilipomsikia tu mwenyekiti amesema mwana kondoo ameshinda, nikajua wengi huku ni wa Moravian. Mwana kondoo ameshinda. Kanisa la Kimoravian huko ilikotoka Moravia ambaye leo ni Czech, kwa sababu ya kusukwasukwa na likalazimika wanaume kujificha na kuachia wanawake waongoze kanisa. Yule Jan Hus alisimamia sana elimu ya wasichana, na ndio maana walipokuja huku Kyela na Rungwe, wao ndio waliosimamia sana elimu ya wasichana, na hata msichana wa kwanza au mwanamke wa kwanza kwenda kusoma degree chuo kikuu cha Makerere miaka 1950 alitoka huko, alitoka huku Bertha Akim, na hata wa pili alitoka huku ukoo wa kina Mwanjisi, na hata watatu alitoka huku ukoo wa kina Kasambara. Kwa hiyo mnaweza mkaona nyinyi wasichana, nyinyi bibi wa mama zenu tayari walisoma degree. Wakati sisi degree tumezianza sisi, nyinyi tayari sio bibi zenu nyinyi, bibi wa mama zenu walikuwa na nini? Bibi wa mama zenu walikuwa na nini? Sasa kwa nini mkose degree? Hamna sababu. Kwa mimi nipongeze sana maabara hii, niwapongeze sana walimu, tunzeni maabara hii. Na leo nilipoingia, mkuu wa mkoa alipoanza hii ni Bunsen burner, nikakumbuka nilipoingia Tosamaganga form 1, mwalimu wangu wa chemistry George Sabuni alipotufundisha how to use a Bunsen burner. How to use a Bunsen burner. Kwa hata mimi nimepita humo kwenye chemistry laboratory, how to use a Bunsen burner. Na flame yake inatakiwa iwe rangi gani, iwe ndio iwe flame inayotakiwa. What color of the flame? Hujui flame? Blue, you are right. Yeah, blue flame. Na leo nimeona kweli mmefanya kazi nzuri na mmeonyesha ubingwa wenu. Basi niwashukuruni sana wanafunzi, mkazane na masomo yenu,